Five star performance kutoka kwa Manchester City kwenye kipindi cha pili, wamemaliza kabisa shughuli. Ukiangalia kipindi cha pili kimeanza kwa Manchester United dakika 10 za mwanzo kuperform vizuri sana, lakini baada ya hapo wakawa wamepotea kabisa kabisa. Man City wamechukua position wakawa na control na kuidrive game vile ambavyo wanataka. Goli zuri sana la Haaland la pili, move ikianzia kwa Foden kwenda kwa Doku mpaka kwa Doku kutoa assist kwa Haaland. Haaland anaweka kamba. Angalia ile miss goli ambalo Haaland anakosa kwa makosa ambayo wamefanya mabeki wa Manchester United kuchanganyana pale nyuma. Lile goli nadhani ilikuwa come on, ilitakiwa liwe goli kabisa, limekwenda vizuri sana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Haaland anapiga inaenda kugonga post, Manchester United wanaokoa. Goli la tatu, uzembe pia wa defense ya Manchester United, wamepanda wote wanakwenda kushambulia, wamesahau kama kuna striker nyuma Haaland. Alafu mbaya zaidi Haaland naye alivyokuwa mjanja akawa kabaki kwenye upande wao, hajavuka ule mstari wa katikati. So maana yake ikiletwa mali hayuko offside, ni moja kwa moja kwenda na mpira golini. Na kiuhalisia tu huwezi ukasema unamzuia Haaland kwa beki mmoja. Yaani leo hii umwache Haaland na defender mmoja, it's not possible. Ile wako hapa kwenye usawa mmoja. Haaland ni striker mwenye nguvu, ana mbio pia, ni ngumu sana kuweza kumcontrol ama kumzuia. Kwa hiyo ndio hivyo, Manchester United wamepoteza hii game. Ukiangalia makosa mengi sana ambayo wamewafanya kwenye upande wa defense, lakini nitarudi pale pale, mfumo wa Amorim bado ni mgumu kwa wachezaji wa Manchester United kwa sababu kuna wachezaji wengine wanalazimishwa kucheza position ambao sio za kwao, nafasi ambao sio za kwao. Kwa hiyo unajikuta kwa mfumo kama huu hapa timu inakosa balance kwenye kushambulia, defend ni mambo mawili magumu kabisa ambayo yanaweza akafanywa kwenye timu kama hii ambayo unaona wachezaji wengine wanachezeshwa kwenye position ambayo sio za kwao. Kwa hiyo good game kwa Manchester City, wamestahili ushindi, wamefanya vizuri sana kwenye kipindi cha pili, wamekuwa na game nzuri sana, performance nzuri kutoka kwa Doku, Foden, Tijjani Reijnders, Haaland. Nafikiri tunaelewa sasa kwa nini tunamuita ni goal machine. Haaland na masuala ya magoli ni kama wamefunga ndoa ya milele. Huyu jamaa anafanya vizuri sana. Once ameshalipa uso goli, basi tambua lolote linaweza likatokea, na mwisho wa siku ndio hivyo, Man City wanashinda kwa goli 3-0 dhidi ya Manchester United. Ukiniambia kitu gani kizuri Manchester wamekifanya, performance kidogo ya Mbeumo ambaye amejaribu mara kadhaa kidogo kutengeneza mashuti ya kwenda golini, lakini ndio hivyo, hayajawa na impact yoyote kwa maana ya kuwapatia Manchester United goal. All in all, good performance kwa Manchester City. Manchester United hawajawa na game nzuri kwa mara nyingine tena. So niwakumbushe wale wote ambao mnamiliki magari, injector cleaner hii hapa iko pale kwa Mr. London. Fika sasa hivi pale Tabata Aroma Mada West ujipatie hii ambayo unahitaji kununua moja tu kwa mwaka ili kuondoa matatizo ya gari lako kutoka moshi, gari lako kukosa nguvu, gari lako kula mafuta kupita kiasi. Mchawi ni huyu hapa. So make sure unafika pale ujipatie hii product.